Kuna uwezekano mkubwa sana kukawa kuna mabadiliko katika kikosi kitakachoanza kwa siku hii ya leo dhidi ya Ken Gold, naizungumzia kikosi cha Yanga, na hii ni kwa mujibu wa kocha Cedric Kaze kwa yale ambayo ameamua kuweza kuyafanya kwa siku hii ya leo na kuweka wazi kwamba atahakikisha kwamba wachezaji watakaopangwa mchezo anacheza kama fainali vile, yani si kwamba ni mchezo wa makundi au mchezo labda watu wa fulani, lakini ni kama fainali. Ndiyo kauli ambayo ameitoa bwana Cedric Kaze kuhusiana na mchezo wa siku hii ya leo. Nitakupitisha huko kuweza kukufahamisha kuhusiana na wale ambao huenda wakaweza kuweza kupewa nafasi au wakaweza kuanza katika kikosi cha kwanza kwa mujibu ambavyo wameweza kufanya mazoezi na timu, kwa maana waweza kuweza kujiandaa kwa maandalizi kwa ujumla na hatua zote ambazo zimechukuliwa pia mpaka siku ya jana kabla ya mchezo wenyewe. Sasa kocha Cedric Kaze ameweka wazi kuhusiana na hilo na kusema kwamba atahakikisha kwamba kikosi ambacho anaanza nacho kitakuwa ni kikosi cha kuweza kuleta matokeo ya ushindi, na watacheza kama vile ambavyo wanacheza fainali au kama mchezo wa fainali. Ndiyo kauli ya kocha Cedric Kaze. Karibu sana nikufahamishe taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini asante na big up kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji na umekuwa na sisi kwenye kila taarifa ama kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu hapa. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram. Pia itakuwa ni mpango mzima, au unaweza kunifuata mimi hapa REALBOYEVA Real Boy Eva, alafu tuone itakuwa ni vipi vipi. Leo mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa maana ya FA, ambapo Yanga watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo, watawakaribisha Ken Gold ambao hii ni timu kutokea ligi daraja la kwanza nafikiri, ndio ambao watacheza nao kwenye mchezo wa siku ya leo. Kocha wa kikosi hicho Cedric Kaze amesema kwamba hata dharau hata kidogo, na atakachokifanya kwenye mashindano haya ni kuweza kuhakikisha kwamba Yanga inafanya maandalizi yote ambayo ni muhimu, kwa maana ya maandalizi ambayo ni bora zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba kila mchezo anapata matokeo ya ushindi. Kaze amesema kwamba hawafahamu vizuri hao wapinzani wao watu ambao wanaenda kucheza nao, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuweza kutumika kwenye mchezo wa siku hii ya leo ni pamoja na Deus Kaseke ambaye anatajwa kuweza kuanza katika kikosi hicho au atakuwa sehemu ya kikosi hicho, lakini pia anatajwa Michael Sarpong, licha ya kwamba kumekuwa kuna malalamiko mengi sana kuhusiana na yeye, lakini pia Tuisila Kisinda TK Master kama ambavyo wanamuita, anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao watapata nafasi pamoja na Faisal Salum Abdallah Feitoto. Hao ni wachezaji muhimu wale tunaita key ambao wanatajwa kwamba lazima watakuwepo, ukitoa wale ambao ni majeruhi au wale ambao wana majeraha, kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliweza kuweza kutolewa na Kaze. Anasema kwamba kikosi changu kitaingia tofauti katika mchezo huu wa siku ya leo na kuweza kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi, na tumepanga kuingia uwanjani katika kila mchezo kama vile fainali kutokana na umuhimu mkubwa wa pambano hilo kwa lengo la kuweza kuvuka katika hatua hii na kwenda katika hatua nyingine. Hivyo ni lazima tushinde bila kuweza kuwadharau wapinzani wetu, na tumejipanga kuweza kutumia wachezaji wote muhimu. Pia kutakuwa kuna mabadiliko kidogo kwa mujibu ambavyo taarifa imeweza kuweza kutolewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, na Yanga kama wamepania sana hivi kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu, na lengo likiwa kusonga mbele katika hatua nyingine itakayofuata ama hatua nyingine ambayo watakwenda kwenye mashindano hayo ya FA.
Sasa ukitazama Yanga kwenye michezo miwili iliyopita, ilikuwa ni michezo ya ligi kuu kwenye kikosi alichoanza nacho Cedric Kaze. Mfano mchezo wa mwisho ambao Yanga alicheza na Mtibwa, Faruku Shikalo alianza golini, lakini Shomari Kibwana, Yasini Mustafa, Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto walikuwepo katika safu ya ulinzi, lakini kwa upande wa kiungo alikuwepo Mukoko Tonombe Ticha, Tuisila Kisinda, Faisali Salum Abdalla Feitoto walikuwa wanaongoza safu ya kiungo, lakini kwa ushambuliaji alikuwepo Michael Sarpong, lakini Deus Kaseke pamoja na Ditram Nchimbi Duma. Hao ndio wachezaji ambao Kaze alianza nao kwenye mchezo uliopita, lakini wachezaji wa Alikiba alikuwa wa Akiba, Alikiba tena. Akiba alikuwa ni Metacha Mnata, lakini alikuwepo Adeyum, Saidi Juma Makapu, Zawadi Mauya, lakini Fiston Abdullah Razaki, Farid Mussa pamoja na Carlos Fernandez Carlinhos. Yao walianzia kwenye mbao ndefu pale au kwenye benchi. Kwa hiyo kwa kutazama tu aina ya kikosi ambacho Cedric Kaze aliingia nacho kwenye mchezo uliopita, unaweza kuona kwamba huenda kwa kuna mabadiliko kidogo, baadhi yao wakaanza na wengine wakaanzia benchi. Itatokana na namna ambavyo yeye amepanga kwenda kucheza mchezo wa aina gani, lakini wengine watakuwa kwa ajili ya kuweza kusoma pia mchezo, kwa maana watakao kuwa kwa benchi. Hizo ndio mbinu ambazo makocha wengi pia hutumia. Kwa hiyo tusubirie kuweza kuona kwamba ni kina nani wataanza leo au kina nani ambao watapata nafasi ya kuweza kuwawakilisha wengine wote katika kikosi cha kwanza cha mabingwa hawa wa kihistoria hii leo. Lengo lao ni kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi, na lengo lao lingine ni kuweza kutoa bingwa wa ligi kuu ya Vodacom, lakini pia mashindano mengine yote ambayo wanashiriki. Big up sana kwa Jonas Samike Lufungulo, lakini big up sana kwa Seifu Mtengela, big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia, lakini pia haya, big up sana kwa Rashidi Milinga, Rashid, lakini pia Ahmad Mbwambo, haya, Ahmad Mbwambo, asante sana kwa kile ambacho umekiandika, lakini pia big up sana kwa Patrick Dominic aka Pampli Gwanda pamoja na Zaruna Mwanajimba. Na wewe una nafasi kubwa tu ya kuweza kuyaacha maoni yako, alafu nitakuwa nikiyapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha tu, ili kuendelea kuweza kufikiwa nazo, basi jiunge kwa kusubscribe. Saa 1 kamili mubashara, Yanga dhidi ya Ken Gold, tangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa.
Kwani shida nini?
Wape salamu.